Asante kwa kuendelea kutufuatilia kwa ajili ya kuweza kukupa habari za kimichezo, na hapa habari ambayo tunaenda kukupa ni maoni ya mtangazaji na mchambuzi kutoka Wasafi FM kupitia kipindi cha Jana na Leo, kupitia story ambayo imeweza kuandikwa, imeweza kusema kwamba msimu umemalizika kwa Simba haibu. Sasa msimu umemalizika dhahiri kwa Simba, sioni namna gani Simba akichukua ubingwa kwa pengo la pointi lililopo baada ya Azam kucheza dakika 90 na za nyongeza dhidi ya Mashujaa bila ya kufunga bao lolote Ijumaa usiku. Sioni namna gani Yanga wanaweza kuzuia wasitwae ubingwa. Swali ni namna gani Simba watarudi msimu ujao, wamejifunza kitu au wataendelea kumdharau rais wa Yanga Engineer AC? Watafumua kikosi chao na utawala wa timu, watarekebisha mipango yao ya usajili wa timu na kuleta wachezaji wenye hadhi ya Simba katika kikosi hicho. Ni swala la kusubiri kwa sasa. Tupo Aprili, mvua zinanyesha, tusubiri Aprili ya mwakani kuona Simba itakuwa wapi, kuona itakuwa imejirekebisha wapi. Leo hii ni aibu kuona klabu baadhi ya mashabiki wakiwa wanapumua baada ya kufungwa na Yanga goli chache, na wanasema kwamba wao wanaona afadhali na kitu ambacho zamani kilikuwa kipo kwa upande wa klabu ya Simba. Wao walikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri sana katika ligi kuu ya Tanzania bara, ni miongoni ilikuwa ni timu ni klabu ya Simba Sports Club, lakini kwa hivi sasa imefikia hatua mashabiki wa klabu ya Simba wao wanasema kwamba ni afadhali baada ya kuweza kufungwa goli chache na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Wao kwa upande wao wanaona kama ni nafuu na wanapumua. Ni kitu ambacho Edo Kumwembe yeye ameweza kuona kama vile ni tofauti kwa upande wake na mtazamo wake. Kwa hiyo anasema ni aibu sana kwa klabu ya Simba kufikia hatua hiyo, kukosa kikombe na kufikia kufungwa na Dar es Salaam Young Africans, kusema kwamba ni afadhali. Ni kitu ambacho mtangazaji huyu mkongwe kwenye soka nchini Tanzania aliweza yeye ameweza kukipinga.